Karibu tena kwa ajili ya mafunzo ya Forex, na leo tutaenda kuongelea kitu kingine kabisa, na sasa tutaanza kuingia taratibu especially katika Forex kiundani zaidi, na leo tutaenda kuongelea candlesticks. Na kama ulikuwa ufahamu candlestick ni nini na tunazitumia vipi ili kuweza kutrade na kuingiza pesa kupitia Forex, leo nitaenda kukufundisha. Lakini nakukumbusha wewe ambaye bado hujasubscribe to my YouTube channel, gusa hilo neno jekundu lenye neno subscribe, then baada ya hapo itakuja kengele. Hakikisha unagusa kengele hiyo mara moja ili tuweze kuwa karibu na endelea kupata mafunzo haya ya Forex kupitia simu yako au kompyuta yako. So candlesticks ni moja ya chati ambazo zinatumika katika Forex. Tunasema tuna aina tatu za chart. Kuna line chart, kuna bar chart na kuna candlestick chart. Na katika line chart maana yake ile chart inaonekana kama mstari, lakini katika bar chart utaona bars. Bila shaka bars unazifahamu, ni kama ni tofali dogo lile ukilisimamisha, so those are bars, au simu unapokuwa unaichaji huwa inaonyesha zile bars. Sijui kama unanielewa hapo. Lakini candlestick ndo kitu ambacho tunakitumia. Asilimia 99 ya watu ambao wana trade wanatumia candlestick chart. That's why nikaona leo ni vizuri nikikuelekeza jinsi candlestick zinavyofanya kazi katika Forex. Tuna aina mbili za candlestick. Kuna bullish candlestick, na katika bullish candlestick hii yenyewe inapewa rangi ili kutofautishwa na aina ya pili ambayo ni bearish candlestick. Kwa hiyo bullish candlestick na bearish candlestick zinakuwa na rangi tofauti pale katika chart unavyoziona pale katika chart yako. Ukifungua MetaTrader 4 utaweza kuona zinakuwa na rangi mbili tofauti, aidha nyeusi na nyeupe au nyekundu na kijani au rangi yoyote ambayo wewe unaweza ukaset katika na MetaTrader 4, katika MT4. So ningependa kuanza na bullish candlestick. Bullish candlestick ni nini? Neno kwanza bullish, kama ulipitwa na vipindi vya nyuma tuliweza kutoa maana yake, tukasema kwamba bullish kwa maana nyingine ni buy, yani kwa Kiswahili ni kununua, lakini kwa maana nyingine ya kiforex tunasema ni go wrong. Go wrong yani go afu wrong layer ndefu, sijui kama unanielewa. Ni long, L O N G. Long tunamaanisha kitu kirefu. Therefore bullish candlestick ni candlestick ambayo ina tabia ya kurefuka, yani ni kwamba pale ambapo candlestick inakuwa imeishia, alafu ile candlestick inayoanza nyingine ikapanda juu, ile candlestick tunaita bullish. Lakini candlestick ile inayofuata ikishuka chini tunaita bearish candlestick. Kwa hiyo maana ya kwanza au aina ya kwanza ya candlestick ni bullish candlestick, na sasa nahamia aina ya pili ambayo ni bearish candlestick, na candlestick hizi mbili zinapewa rangi tofauti. Katika bearish candlestick, bearish inamaanisha sell, bila shaka utakuwa unaelewa sell, lakini maana nyingine ni go short. Short kwamba ni fupi, kwa hiyo ina tabia ya kushuka chini, kuwa fupi. So candlestick ikiwa formed na ukaona inaelekea chini, lazima itabadilika rangi iende kwenye rangi ambayo ni bearish according na rangi ambayo umeiset wewe kwenye MT4. Sio kama tunaelewana. Sasa kiundani zaidi kuhusiana na maneno bullish na bearish. Bullish ili ni neno ambalo lilichukuliwa kutoka mnyama bull. Bull ni ng'ombe dume. Kwa hiyo ng'ombe dume ukiangalia the way anavyo fight, ana fight kuanzia chini mapembe yake, then anainuka kwenda juu. Bila shaka umewahi kuona ng'ombe wakipigana. That's why sasa wakachukua okay, kwa sababu tunavyosema buy, tunavyosema bullish inamaanisha kwamba kutoka chini kwenda juu inapanda. That means bull ni mnyama ambaye anaweza akatumika. That's why akatumia neno bullish, yani kwamba anaanza kupigana mapembe yakiwa chini then anapanda juu. Lakini bearish ni kutoka katika mnyama bear ambaye ni dubu, na mnyama dubu tabia yake yeye hupigana kuanzia juu na kushuka chini. That's why wakasema hii itapendeza zaidi ikiwa bearish, yani go short au sell. Hizo ni maana ambazo zinatumika. Sasa ukija kwenye muonekano wa candlestick, candlestick ina sehemu hizi hapa. Ningependa kuchukua tu aina moja ya candlestick na kukuonyesha kwamba tunakuwa na sehemu hii ya katikati ambayo hupakwa rangi inaitwa body.
Okay, inaitwa body, lakini unakuwa au lily body wengine wanaita. Lakini pia unaona vitu ambavyo vina protrude hapa vinakuwa kama mikia inachungulia, zinaitwa shadows. Okay, zinaitwa shadow. So au tail wengine wanaita tail. So sasa ukiangalia kwenye lily body, lily body ina sehemu ya juu, maana yake inapoanzia na hapa chini inapoishia. Hii sehemu inayoanzia ina maana yake. Sasa kwa sababu hii ni bullish, tumechukua bullish candlestick, it means inaanzia chini inaenda juu, na kama inaanzia chini inaenda juu, that means kwamba itafungulia chini na itafungia juu. Kwa hiyo hapa chini kwenye lily body tunaita open na huku juu tunaita close. Lakini hii sehemu ya juu kabisa ya tail itaitwa high na hii sehemu ya chini kabisa ya tail itaitwa low. Sasa ukija kwenye bearish candlestick, tofauti inakuwa ndogo sana, inakuwa ndogo sana ukichora, ukionyesha bearish candlestick yako, tofauti inakuja kwenye lily body tu hapa. Hii lily body inabaki the same, shadows zinakuwa the same, lakini kwenye kuonyesha sehemu inapoanzia hii candlestick body na inapoishia inakuwa tofauti, kwa sababu bearish inaanzia juu inafungia chini. Kwa hiyo huku juu ndo tutaita open, alafu hapa chini itakuwa close, lakini hii itabaki kuwa high na huku chini itabaki kuwa low. Sijui kama unanielewa. So that is how tuna explain candlestick. Kuhusiana na matumizi yake katika tutorial inayofuata naweza nikakuelezea vizuri zaidi, lakini kama hautaiona hapa basi tembelea www.forex255.com, yani forex255.com. Utakutana na tutorial nyingi sana, na tutorial za Kiswahili zimeandikwa mwishoni Swahili version, na unaweza ukazisikiliza vizuri kabisa. Nimekuwekea tutorial vizuri na bila shaka utanielewa. Hiyo ilikuwa ni candlestick na maelezo yake yakiwa ni hayo. Bila shaka utakuwa umenielewa kupitia tutorial hii. Kwa majina naitwa Frado FX, napatikana katika namba 0754958520. Kwa mafunzo zaidi nitafute katika namba hiyo, tunaweza tukaongea zaidi. Lakini pia kwa mentorship na vitu vingine vinavyohusiana na forex ni vizuri ukinitafuta katika namba hiyo, au pia unaweza ukaingia www.forex255.com ukaweza kuweka comment yako na mimi moja kwa moja nitakujibu, na tunaweza tukapanga business na kufanya kitu kikubwa zaidi. Kumbuka forex ndo biashara ambayo ina mzunguko mkubwa zaidi wa pesa kwa siku, ni zaidi ya dola trilioni 4, na ndo biashara ambayo ina utajiri mkubwa zaidi duniani. Endelea kunifuatilia kwa ajili ya madini mengi zaidi yanayohusiana na forex, na bila shaka utaenjoy zaidi kuwa na mimi.